Mwaita leo hapa wanahabari kwa lengo kuu la kuondoa upotoshaji ambao ulikuwa umeibuliwa na genge la kina Tundu Lissu na wenzake wa Chadema walipokuja kufanya maandamano mkoani kwetu Morogoro siku ya tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2024. Upotoshaji huo ambao kama ufanya kwa moja ama nyingine, tukiukalia kimya itaonekana kama ni kweli. Basi mimi kama katibu mwenezi wa CCM mkoa wa Morogoro siwezi kukaa kimya nikiutazama upotoshaji huu ukiendelea kwa minong'ono mitaani. Lazima niondoshe upotoshaji huo kuhakikisha ya kwamba nanyosha baadhi ya mambo muhimu. Kwa hiyo tajikita zaidi kwenye hoja tano ambazo zitatoa majibu ya asilimia kubwa ya vile ambavyo waliviibua Tundu Lissu na washirika wake. Kwa kuanza kabisa, ningependa nianze na hoja ya kwanza. Hoja ya kwanza ni hoja ambayo ilikuwa nasema, nitaisoma hapa. Hoja ya kwanza, Tundu Lissu na wenzake walioilopoka hapa Morogoro ni ile wanayodai serikali ya tatu ya Tanganyika ipo na ndiyo TAMISEMI kwa kuwa ni taasisi isiyo ya muungano. Wakati mwingine tuache kuudili na hoja mufilis na hoja za kitoto ambazo hata mtu mzima mwenye ufahamu tu anaona kabisa hapa ni utoto unafanyika. TAMISEMI ni wizara kama zilivyo wizara zingine za Tanzania bara na zile ambazo si za kimuungano zilizo pia upande wa Tanzania Zanzibar. Kwa hiyo kuanza kuipa kofia ya kwamba ndiyo serikali ya Tanganyika ni kuwapotosha wananchi, na hatuwezi kukaa na upotoshaji huo, tutazame tu ukiendelea na kuufumbia macho. Pili, ajenda hii ya serikali tatu sio ajenda ya wananchi. Serikali ya tatu, serikali ya Tanganyika ni ajenda ya kikundi cha watu wachache wa Chadema ambayo waliibua kipindi cha ukusanyaji wa maoni ya katiba mpya kupitia tume ya Warioba, na iliibuka hivyo kupitia ubakaji uliofanyika wa Chadema na washirika wao wa Ukawa kuubaka mchakato huo kwa kupandikiza watu kwenye kila mkoa ambapo tume ya Warioba ilikuwa ikipita kukusanya maoni, walihakikisha ya kwamba wameweka watu wao ili watu wao hao waweze kuibua hoja za maslahi ya upinzani ikiwemo hii ya serikali ya Tanganyika. Hivyo leo hii na wafungua macho wa Tanzania, Watanzania wakae wakijua ya kwamba Chadema iliwalisha watu maneno yao midomoni ili wakaiaminishe tume ya Warioba ya kwamba serikali ya Tanganyika ni kilio cha wananchi, ili hali sio kilio cha wananchi, bali ni kilio cha kikundi cha watu wachache wa Chadema. Hivyo tume ya Warioba iliamini ya kwamba hoja ya serikali ya tatu ya Tanganyika tuipe kipaumbele kwa sababu wananchi wanataka, lakini kiuhalisia Chadema ndio walikuwa wakiitaka, kwa sababu walijua ya kwamba mpaka hivi sasa Chadema kisiasa hawawezi kutwaa serikali yoyote, sio serikali ya muungano wala sio serikali ya Zanzibar. Kwa hiyo wakaona ya kwamba watengeneze mazingira ya watu kupigia kelele au wao kupigia kelele serikali ya Tanganyika, wakiamini ya kwamba ikija kupitishwa na kuwa rasmi kikatiba serikali ya Tanganyika, basi wao wanaweza kupambana ili waitwae serikali ya Tanganyika na mwisho wa siku waweze kujiimarisha kisiasa na kimaslahi, ili hatimaye waweze kuuvunja muungano wa jamhuri, kwa sababu wao Chadema ni wazi hawapendi ushirikiano na Zanzibar, na ndio maana wanaibagua kwenye kila mkutano wanaofika mkoa wote, wanaibagua Zanzibar.
Vivyo watu kama hawa wakipewa madaraka yoyote yale, tujue wazi fika ya kwamba hata muungano wetu utakuwa katika hatihati. Kwa hiyo walikuwa wanashinikiza jambo hili la serikali ya tatu kwa sababu wakiamini ya kwamba likifanikiwa watapata sehemu ya wao kujiimarisha kisiasa kwa maslahi ya kikundi chao cha watu wa Chadema. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiyo ilikuwa ni ajenda ama hoja ya kwanza. Hoja ya pili ya Tundu Lissu na wenzake walioitoa hapa Morogoro ni ile inayohusu ardhi na fursa za kazi za Zanzibar kupewa kipaumbele wa Zanzibari kupitia katiba na sheria za Zanzibar. Wakati mwingine Chadema waache kukuza mambo kitoto. Waache kukuza mambo kitoto. Hili hata mtoto mdogo wa darasa la 5 akielezewa, akifafanuliwa, anaelewa vizuri tu bila tashwishi wala bila mashaka. Ni hivi, walioweka taratibu hizo za kwamba fursa chache za upande wa Tanzania Zanzibar kwenye upande wa ajira na ardhi zilizopo zikianza kushindaniwa na idadi kubwa ya Watanzania bara ambao tuko milioni 61.7 na Wazanzibari wako kiidadi milioni 1.8. Sasa kama Zanzibari wako milioni 1.8, Tanzania bara tuko milioni 61.7. Hata fursa zao za ajira kulingana na nguvu kazi yao ni chache. Sasa kwenye fursa zao chache za ajira, tukisema watu milioni 61 tukazigombee kule, itakuwa ni ubakaji wa fursa chache za ajira upande wa Tanzania Zanzibar. Vivyo hivyo na upande wa ardhi. Upande wa ardhi Tanzania bara tuna kilomita za mraba 945,000. 945,000. Upande wa Zanzibar tuna kilomita za mraba ya ardhi 1650. Hebu angalia ardhi yao ndogo ya kilomita za mraba 1650. Ardhi yetu kubwa kilomita za mraba 945,000. Kuna ardhi kubwa na ya kutosha upande wa Tanzania bara ambapo kila Mtanzania anaweza akapata fursa ya kupata ardhi akifuata taratibu sahihi za kupata ardhi yake. Sasa leo hii useme eti Tanzania bara tulio na ardhi kubwa, twende tukagombanie ama kupambana kupata ardhi kwenye kiardhi kidogo cha upande wa Tanzania Zanzibar, itakuwa ni ubakaji wa ardhi ya Zanzibar. Ni ubakaji wa ardhi ya Zanzibar. Kwa hiyo tusilete hoja za kitoto ambazo kitakwimu na tarakimu vinajieleza wazi ya kwamba idadi kubwa ya watu uliopo Tanzania bara na ukubwa wa ardhi uliopo Tanzania bara hauhitaji sisi kwenda kugombea ardhi ndogo ama fursa chache zilizopo upande wa Tanzania Zanzibar. Lakini pia vile vile kwa hesabu ya kawaida tu ya mtu mwenye uelewa, ukichukua hata watu 1000 wa Zanzibar, maana walizibua hoja wakasema, oh, kuna Wazanzibari wana fursa ya kuja Tanganyika, lakini sisi hatuna fursa kwenda Zanzibar. Watoe hoja zao za kitoto. Tuchukue tu watu 1000 wa Zanzibar au hata pungufu ya hapo au zaidi ya hapo, waje Tanzania bara kupata fursa za ajira. Sisi tulio milioni 61.7 tukiletewa watu 1000 kwenye ushindani wa kupewa ajira hizo ni kama tone la maji kwenye ndoo nzima ya maji. Hivi unaweza ukasema ya kwamba tone la maji linaweza kumaliza nafasi kwenye ndoo ya maji? Tone la maji haliwezi kumaliza nafasi kwenye ndoo nzima ya maji. Ndio kama hivi ambapo watu wachache wa upande wa Tanzania Zanzibar wanaletwa Tanzania bara kuja kufanya kazi.
Hivyo tuache ubaguzi wa ajabu na mambo ambayo hayana kichwa wala miguu, na kuwabagua na kuwatenga na kusema kwamba hapana, wanapambana ni kwa sababu huku ardhi inaruhusu, mazingira yanaruhusu, na pia wingi unaruhusu. Tuishi kama ndugu, tuishi kama wamoja, tuishi kwa upendo, kwa mshikamano. Zanzibar ni ndugu zetu, sisi ni ndugu zao. Tuwapende, watupende, ili tuimarishe Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hoja ya tatu, walikuja wakaleta hoja ya tatu walioilopoka hapa Morogoro ni ile inayohusu migogoro ya ardhi kuchochewa na uondoaji wa wafugaji kwenye hifadhi za wanyama. Hiyo ni hoja ya kitoto. Hiyo ni hoja ya nini? Hoja ya nini? Hoja ya kitoto. Migogoro ya ardhi hapa Tanzania bara ilikuwepo hata wengi wetu hapa tujazaliwa. Wengi wetu tujazaliwa. Tunazaliwa tunakuta migogoro ya ardhi, tunaisikia wakulima wafugaji, wakulima wafugaji, tunaisikia tangu kuzaliwa, wengine tunaisikia migogoro hiyo. Kwa hiyo wanapokuja na hoja ya kwamba ati kuondolewa wafugaji kwenye eneo la hifadhi kumechochea migogoro ya ardhi, si kweli. Ule ni uhamisho uliofanya toka eneo la hifadhi na kwenda mahala kwingine salama bora zaidi. Hakuwezi kuchagiza ama kuchochea migogoro yoyote ile. Sababu za kuchochea migogoro zipo nyingi, zipo nyingi, lakini ipo sababu moja kubwa inayochochea migogoro ya ardhi. Ipo sababu moja kubwa. Sababu hiyo moja kubwa inayochochea migogoro ya ardhi ni ongezeko la watu na mifugo. Ardhi haiongezeki wala ardhi haizaliwi mpya. Ardhi ni ile ile, lakini watu wanazaliwa wapya, mifugo inazaliwa mipya. Kwa hiyo wanapoongezeka watu kwenye eneo moja dogo, lazima migogoro itaibuka, unless watolewe hapo wakawekwe mahala kwingine papya ili kupunguza migogoro ya eneo moja. Kwa hiyo Tundu Lissu na wenzake wasijenge dhana ya kwamba kuhamishwa kwa wafugaji kutoka eneo la hifadhi kwenda mahala kwingine mbadala eti kumechochea migogoro ya ardhi. Hakuna, hapana. Bali jambo kama hili lilipaswa utaratibu uliofanyika upongezwe, ya kwamba ni sehemu mojawapo ya kuhakikisha ya kwamba hifadhi zetu za wanyama zinakuwa na mvuto mzuri zaidi ili kuvutia utalii kwa kiwango kikubwa zaidi na mapato ya utalii kuongezeka. Na hata hifadhi ya bonde la mto ambalo wananchi walikuwa wamesogezwa ili kulinda vyanzo vile vya maji na bonde lile, pia nalo lina mchango mkubwa kwenye kuongeza kiwango cha maji kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo leo hii linatuzalishia umeme ili Tanzania iweze kuwa na nuru ya kutosha kwa kupitia nishati ya umeme. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.